الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha wingi wa neema kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukusanya katika wakati huu mtukufu pahala hapa patukufu kwa ajili ya jambo tukufu, nalo ni jambo la kumwabudu. Pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotuelekeza haya pamoja na tabu, misukosuko na changamoto za hapa na pale, lakini kamwe hakusita kutuelekeza sisi katika ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yanaturudishia kheri nyingi sisi. Ndugu zangu Waislamu, nachukua nafasi hii mwanzo kabisa kuwahusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Inna khaira zadi taqwa. Hayo ndio maneno ya Allah, inna khaira zadi attaqwa. Zawadi bora anayotakiwa achukue mtu wakati wote kwa ajili ya jamii inayomzunguka, lakini hata akirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine miongoni mwa Ijumaa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria tukutane nazo. Alhamdulillah. Na ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka 1444 Sawa na 2023. Ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Ijumaa imeangukia katika mwezi 30 ya mwezi wa Ramadhani. Tunakamilisha leo Ramadhani ya mwaka wetu huu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqduru lahu 30. Fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona mwezi. Ikiwa mmekingwa na mawingu na mwezi hamuuoni, basi kamilisheni 30. Alhamdulillah, kwa kufuata maelekezo hayo nasi tunakamilisha 30 leo. Kikubwa cha kuhusiana na kukumbushana, nianze kwa kusema naziona nyuso zilizonawirika, nyuso ambazo zinaanza upya, nyuso ambazo zina mtaji mkubwa wa mafanikio, nyuso ambazo ni za kufurahi na kushereheka kwa kile kilichokipata katika siku 30 za Ramadhani. Naanza hivyo kwa sababu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametuletea Ramadhani na akatulazimisha tuifunge ili sisi tupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah. Sina shaka wote hivi sasa kwa fadhili na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumepata daraja ya kumcha Mwenyezi Mungu. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Lakini si hivyo tu, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amesema hivyo, man sama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, alibahatika kufunga Ramadhani imanan, kwa kuamini kwamba haya ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa yote yaliyotangulia katika makosa yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitie sisi katika fungu hilo kwamba tumepata daraja ya ucha, lakini baada ya kusamehewa makosa yetu. Ndipo niliposema naona nimezielekea nyuso zilizonawirika kwa uchaji, lakini naziona nyuso zilizoneemeka kwa kusamehewa makosa, na ni haki yetu kufurahi, kujipa bishara juu ya jambo hilo. Cha msingi tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masaa machache na dakika chache ambazo tumeyabakisha katika siku yetu ya leo, na kwa hakika ni muda mfupi sana, ili tuwe tumeikamilisha Ramadhani ya mwaka huu hali ya kuwa tuna mtaji mkubwa kabisa ambao tutakwenda kujifakharisha nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaweza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo uliyotuagiza na sisi tumeyakamilisha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atufanye sisi ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kwa Ramadhani ya mwaka huu. Ramadhani ya mwaka huu iwe ni sababu ya kufuta makosa yote yaliyotangulia katika maisha yetu kabla na baada katika siku zijazo. Qala Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah Wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, nakuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kikubwa kwetu zaidi ya kutafuta daraja ya uchaji. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Niwakumbushe kisa mara baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mazoea ya masahaba na jamii iliyokuwa imemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam, yalidhihiri mambo mengi sana. Miongoni mwa yaliyodhihiri ni mtafaruku, nani baada ya Mtume. Miongoni mwa yaliyodhihiri na kujitokeza ni tukio la Sayyidina Umar ibn al-Khattab kuwaambia watu hasiseme mtu yoyote hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, na akijitahidi mtu kusema hilo nitapambana naye. Miongoni mwa yaliyotokea baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine walirtadi, waliacha Uislamu. Rudi katika vitabu vya tarikhi na historia, waliuacha Uislamu kabisa, kwamba mwenye Uislamu wake kishakufa, sasa sisi tubaki katika Uislamu kama nani? Ndio yakatokea makundi chungu mzima yakiwemo Khawariji wa kadha wa kadha. Miongoni mwa yaliyotokea baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu kukaa kwa matabaka, ili mradi mtafaruku namna moja, kisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Walisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Muhammad ni binadamu kama binadamu wengine, na atapita baada ya kukaa duniani kama walivyopita na watakaopita watakaokuja baada yake. Lakini nini? Mapenzi ya watu, mapenzi ya watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa makubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru na ni msaada mkubwa kabisa wa uwepo wa dini ya Uislamu kwa maisha yake. Kuna watu walisilimu kwa kumuona tu, kwa kumuona. Wengine walisilimu kwa kusikia tu sauti yake. Alipokufa, hata mmoja katika maswahaba zake wa karibu alisema, kunta sawadan linadhiri falyawm ghaba an-nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa'alayka kuntu uhadhiru kunta sawada linadhiri. Wewe Muhammad umekufa, ya subhanallah, umekufa, itakuwaje? Wewe ndio ulikuwa mboni ya jicho langu, akimaanisha kwamba mimi naona kwa sababu ya uwepo wako wewe. Kunta sawada linadhir falyaum ghaba an-nadhir, kwa kufa kwako leo mimi nimepofuka, siwezi kuona tena, siwezi. Man shaa ba'daka faliyamut, basi yoyote baada yako akiwezekana na afe tu, akitaka, hata mimi sina faida ya kuishi. Kwa nini? Fa alaika kuntu uhadhir, kwa sababu mimi nilikuwa na hofu kubwa sana ya kifo chako. Madamu ushakufa, wacha tufe sote na dini yenyewe iishie hapa hapa. Na ni kweli wengine walikufa bwana, wengine ndio ilikuwa sababu ya kuanza maradhi, akiwemo Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq. Soma kitabu kinaitwa Sifatu Safwa, kinaweka wazi kwamba sababu ya kifo cha Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwaje? Ilikuwa ukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Sayyidina Abu Bakar, ilikuwa inasikika harufu ya mpira inatoka katika mwili wake.
Wachunguzi wa mambo wamesema ilikuwa inasikika harufu ya ini linaungua kwa vile akisikia jina la Mtume Muhammad. Wengine walihama kabisa, wakina Bilal bin Rabah, na wengi walihama Madina, hawakuitaka kabisa, na ndio kwa sababu ya watu kuondoka. Mtume aliacha maswahaba wengi sana, lakini takriban 100,000 na kitu waliondoka katika kipindi hiki kwa sababu hawajazoea kuishi ndani ya Madina pasi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachotaka kusema kwa kuleta hali kama hii, na hakika iwe itakapokuwa leo Ramadhani tunamaliza, tuliishi vizuri ndani ya Ramadhani. Laiti angekuja yoyote akatuona ndani ya mwezi wa Ramadhani, asingetaka kuuliza sisi ni jamii gani, kwa kutuona tu tunavyoongea, tunavyovaa, tunavyosema, tunavyouza na kununua, tunavyobadilishana, tunavyokaribishana, moja kwa moja angesema hawa kwa tabia hizi ni Waislamu. Nini kilichotusaidia tukaonekana vile mpaka leo hii na usikilivu huu? Hakuna kingine bali ni ujio wa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqum minan nar. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aliyasema maneno kuwarudisha watu katika hali ya kawaida, na ndiyo nitayasema mimi hapa kumalizia hotuba yangu ya leo. Bwana mkubwa yule Sayyidina Abu Bakar, baada ya kuona watu wanaparaganyika kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwasomea aya, wama Muhammadu illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hii ni aya ya Allah, wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad si lolote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake ilipita mitume mingi sana kabla yake yeye, na huyu ni mtume wa mwisho. Kisha Mungu anasema afa imata au kutila nqalabtum ala aqabikum, hivi ikitokea siku moja Muhammad amekufa au ikatokea ameuliwa, nyinyi ndio itakuwa sababu ya kurudi katika hali mbaya mbovu mlokuwa nayo kabla ya ujio wa mtume huyu. Mungu anasema yoyote atakayerudi katika hali aliyokuwa nayo kabla ya ujio wake Mtume Muhammad, huyo ni katika watu watakaoadhibiwa. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Na mwisho akasema Muhammadun fa inna Muhammadan qad mat wallahu subhanahu wa ta'ala baqi man kana ya'budu Muhammadan fa innahu mat walakinna Allaha baqin la yamut. Yoyote alikuwa anamwabudu Muhammad, atake asitake, ajue kwamba kesha kufa, lakini alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bado yuko hai na hafi. Na mimi nasema jamani, tumeyapata mambo mengi sana katika Ramadhani. Kiasi nimeianza hotuba yangu kwa kusema kwamba nimekutana leo na nyuso za watu wa peponi ambao ndio wenyewe. Kila mmoja nikimwona kuliani kwake ana kheri, kushotoni kwake ana kheri, mbele kuna kheri zimemzunguka, nyuma kuna kheri zinamfuata, juu na chini yupo katika kheri. Na la qadara Allah, yoyote katika sisi akiondoka hapa anafikia katika Firdaus, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale aliyoyachuma ndani ya Ramadhani. Niwaambie, Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa mwezi unaokuja na inaofuata. Aliokuwa akiiabudu Ramadhani, Ramadhani inakwisha leo, lakini aliokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado Mwenyezi Mungu yuko hai na hatokufa. Na maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu tuyaishi ni haya maisha tuliokuwa tumeishi ndani ya Ramadhani. Tuushike mtaji tuliompata, tusiziondoshe nuru za nyuso zetu zinazoonekana kwa kile tulichokipata ndani ya Ramadhani, eti kwa sababu tu Ramadhani imepita. Huo utakuwa ni wazimu, huo utakuwa ni ujuha, huko ni kutakuwa ni kutojitambua. Lengo la Ramadhani kama tunavyosema siku zote ni mwezi wa mapinduzi, mwezi wa mafundisho, ni darasa linalotutayarisha sisi tuzipokee siku ambazo kwamba ziko nje ya Ramadhani, tuishi kwa namna nzuri tulioishi ndani ya Ramadhani. Ndipo linapodhihiri maana ya neno La maswahaba kwamba walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga miezi 6. Maana yao nini? Wao walikuwa wanaishi kama ilivyokuwa Ramadhani mwaka yote, muda wote. Maneno yao ni ya Kiramadhani, vitendo vyao ni vya Ramadhani. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi naye tuwe kama hao. Tulichokipata katika Ramadhani tusikitupe eti kwa sababu Ramadhani imekwenda. Tuijaze misikiti kama ilivyokuwa tumeijaza ndani ya Ramadhani. Tusimame usiku kama tulivyokuwa tunasimama ndani ya Ramadhani, lakini tuendelee kuuziana vya halali kama tulivyofanya ndani ya Ramadhani. Wafanyabiashara wote tumeona ndani ya Ramadhani wamekuwa wapole na wakazishusha bei zao, tunawaomba nao waendelee katika hali kama hiyo. Wakina mama walijisitiri nyuso zao hazikuonekana na maumbo yao hatukuyajua, tunaomba akina mama nao wote waendelee mwendo kama ule. Vya matusi waliacha kuongea matusi, wakazungumza maneno ya hikma na busara, na wale wote waliojiita wao ni vibaka, wateja, wauaji waliacha mambo yale. Hatukusikia mtu ameripotiwa ndani ya Ramadhani kakabwa au kanyang'anywa chake. Maisha ndio yale yale. Sote turudi katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhi, ili tupate kheri nyingi duniani na akhera, na tukirudi kwake turudi hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa awladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alayna wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurat buyutina wa ha'ula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafiz ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha.